Diwani wa kata ya Matembwe Shaibu Masasi anasema kuwa wanaoteketeza misitu wanafahamika lakini hawakamatwi.
Hakuna mtu aliyekamatwa, lakini sosi ipo. Kama kufanyika uchunguzi wataona, wataeleweka kama ni fulani na fulani na fulani.
Nini madhara ya kuchomwa kwa misitu? Mtaalamu wa mazingira Luka Mgaya kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya Seko ya mkoani Njombe anasema kuwa viumbe wanaorutubisha ardhi wanakufa.
Ecological kwamba hivi tungetegemea kwa mfano mtu anapokuwa ametorosha moto, amechoma moto, fikiri kama kobe yuko pale, kanga yuko pale, kwale yuko pale. Kwa hiyo maana yake tayari kuna viumbe vya asili vinapotea. Lakini tukiangalia kwale na kobe peke yake tutakuwa hatujatendea haki kwamba kuna bayanuai wengine kama vile sisimizi wanaotusaidia kwa ajili ya kufanya ardhi iwe na rutuba. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa sana.
Aidha, serikali kupitia afisa wake wa mazingira Paulo Rubenga inasema hasara za kimazingira kwa maeneo yanayoteketea kwa moto haziepukiki, ikiwepo kuuawa kwa viumbe hai ardhini, na hali hii ikiendelea kunaweza kutokea kwa ukame.
Imeunguza miti, imeunguza wa viumbe hai ambao walikuwa pale, kuna wanyama, kuna wadudu walikuwa katika maeneo yale. Kwa hiyo athari za kimazingira haziepukiki katika maeneo hayo, kwa sababu tunachosema ni kwamba kimantiki kutokea kwa moto ndiko ambako kunaleta jangwa, kunaleta hasara kwa jamii. Kwa hiyo athari zimejitokeza.
Onyo linatolewa kwa waandaaji wa mashamba ili kuepuka hasara.
Tunachokisema sasa hivi kwamba ni marufuku kwa mwananchi yeyote kutumia moto, iwe kwenye kilimo au kwenye kuhamasisha nyasi ili ziweze kukua kwa ajili ya malisho.
Bila kujua madhara kwa shamba, kirutuba na kwa hali ya hewa, wakulima wamekuwa wakitumia moto kuandaa mashamba na kusababisha moto kuwashinda na kuteketeza sehemu ambazo hazikuwa malengo yao.